Mazingira.
Ah, ngoja nimalizie malizie kwanza. Alishakuwa mbaya ndani.
Hapo leo jua kali.
Sana. Ah, hivi Daveno, yule mtu wako wa picha za harusi mbona simuelewi?
Yaani kwanza sijui hata alikofia. Maana kila siku nampigia simu hapokei simu yangu. Sio na shida gani? Yaani ninawaza kila siku nawaza nampatia wapi, simuoni kwenye kijiwe chake anakokaa kaa na shinda shinda simuoni. Sijui.
Yaani Daveno nashindwa hata kuelewa. Yaani imekuwa ni ugomvi na Victor. Kila siku anaulizia picha za harusi. Mpaka nimemwambia ngoja niongee na Daveno kwanza.
Alafu kinachoniuma zaidi ni kwamba siku zile nilikuwa namwambia basi tukupe hela nusu, akakataa, akasema nipeni hela yote, wewe hunijui? Nikamwambia nakufahamu. Sasa basi nipe hela yote. Nikamwambia bwana we, mimi kwenye mtu ukimpa hela yote unaweza ukaja ukasumbua baadaye. Ah, mimi siwezi kusumbua, siwezi kusumbua. Yaani tulimpa hela zote. Yaani ndio maana yani sasa hivi hapokei simu, sijui picha akatupa au anazo sijui. Yaani hapa tuombe tu Mungu.
Na ndio maana siku hizi watu wengi kwenye harusi wanataka picha zao. Yaani ikishaisha harusi, kesho yao wanasimamia mwanzo mwisho mpaka picha zao wapewe.
Mwanzo mwisho. Kwa sababu sasa haina maana kwamba unamlipa mtu alafu mwisho wa siku hupati kumbukumbu yoyote. Eh? Hatukupiga picha hata kwenye simu jamani, tungesema picha hizi hapa kwenye simu. Tumemwamini akasema kila kitu mimi nitawaletea flash, nitawaletea album na picha ya ukutani.
Hata sielewi.
Tamaa gani jamani hizo jamani, eh? Ile hela itampeleka wapi? Sisi tunataka kumbukumbu. Bora hata tungepiga kwenye simu yetu picha tuone kwamba kweli tumepiga kwenye simu, lakini hakuna kumbukumbu yoyote. Hivi tutaonekana vipi?
Yaani
Mimi mwenyewe najisikia vibaya mdogo wangu.
sina hata cha kusema. Alafu ukiangalia Instagram yake ana picha nzuri balaa.
Yaani ana picha yule kaka, ana picha. Yaani ukiingia, yaani akikupigia picha, unajikataa unasema sio mimi. Sijui ana mkono gani. Lakini ndio hivyo jamani, baba hivyo.
Mimi nimejimiss bwana. Yaani natamani hata kujiona nikiwa siku ile kwenye harusi nilikuwaje.
Hey, na ulivyopendeza sasa. Hey.
I say.
Yaani ulipendeza wewe. Hey, sipati hizo picha. Sipati picha ikipita hapo.
Daveno. Mtu wako. Mtu wako.
Yaani amenikera kweli yani.
Hatajwi, ila nashukuru tu Mungu kama ametokea.
Yaani jamani ana mbwembwe.
Ndio. Kesi yake itakuwa imeisha.
Sasa alipokuwa na mbwembwe sasa.
Sasa tukimuuliza huko anapiga nini anasema nini?
Yaani huyu sielewi. Unajua lakini hata kufa mapema. Babake tulikuwa tunamsema hapa sasa hivi. Mara kaingia.
Ana maisha marefu sana.
Ah, madam geuka hivyo hivyo. Nimeona kuna kipozi kizuri hapo nikupiga picha sawa? Geuka hivyo hivyo. Ngoja unyade. Ah. Njoo uone sasa hii picha ilivyotoka baba. Umeona? Yaani mimi natoka picha unyama madam. Yaangalie.
Jamani.
Eh?
Kapiga picha nzuri eh?
Kwani kamera gani jamani? Mbona toa picha nzuri?
Hiyo D6. Angalia picha.
Na hapa haijafanywa editing.
Yaani haijafanywa editing, haja touch touch sijui.
Sasa hiyo
Na hapo haijaeditiwa.
sijaedit, yani hiyo sijaenda kuitouch, sijaenda kuishika.
Hapo hujaishika eh.
Yani hapo mimi natoaga vitu ambavyo venye mimi mwenyewe najua kwamba kitu
Unaishika shika. Jamani kama sio mimi.
Yaani hapo haijaedit.
sasa hapo bado sijaikamata, sijaishika, sijaweka kwenye laptop nianze kui crop. Umeona?
Crop.
Hatari.
Mbona wewe hujaji studio nikupiga picha?
Picha zangu za harusi hujanipa za kwenda studio.
Hey, we, siku hizi una studio?
Siku hizi na studio na pale Mwananyamala na studio yangu kali, vitambaa vyote kama vyote, mataa yote napiga picha.
Wapi? Jamani tulikuwa tujui.
Mimi na studio.
Hey, jamani mimi nakukubali ujue. Yaani nakukubali sana.
Kama juzi mama mmoja aliletea nimpigie jiwe lake, alisema sasa niliokota wapi huko, nikalipiga picha ile jiwe, tukaliweka kwenye frame.
Jiwe gani?
Jiwe la dhahabu. Kwa hiyo tumeweka kwenye frame, yule mama akaondoka na jiwe lake mpaka sasa hivi sasa ametokomea wapi?
Yaani wewe mkali.
Kama juzi madam nimeenda kwenye msiba wa huko, msiba wapi huko Geita huko, nikawa nawapiga picha, wakaniambia, nikapata tenda kupiga picha watu wanavyolia msibani.
Mkali.
Nikaa nawapiga nawapiga nawapiga. Picha zao nimeziweka humu hadi picha za nani yote. Nimewapiga watu, watu wanalia msibani, watu wanalia vibaya, acheni.
Kuria kwanza, sikiza.
Eh?
Yaani Kuria
Kwa hiyo kazi za watu wengine wanawapelekea haraka. Haya picha zangu.
hadi kwenye msiba eti.
Eh? Si ndio hiyo kazi madam, ndio nikapata nikaenda Geita, ndio maana nikachelewa kuleta huku picha.
Sasa Kuria, nikwambie kitu.
Eh.
Sisi hapa tulikuwa tunakusema.
Eh.
Yaani kwanza una maisha marefu.
Sana.
Tumekusema hapa, maana mimi nakupigia simu zangu haupokei. Nikasema jamani huyu nampatia wapi? Kumbe ulienda huko Musoma kupiga picha.
Nilikuwa Geita afu kule internet mtandao ni muhimu sana kushika. Unajua mtandao haushiki. Ah. Eh.
Sasa picha ziko wapi?
Picha madam, kwa kweli hata mimi mwenyewe hapa nashika tamaa. Sielewi kwamba nafanya kitu gani mpaka sasa hivi.
Yaani mbona unatuchanganya? Unashika tamaa kivipi?
Madam, nimekuja nimekuta kadi ambayo nimeweka matirio yenu yote, kadi imeliwa na virus.
Mungu wangu.
Unaona? Matirio yote yamefutika. Sasa nikaa na ombi moja, nikasemaje, kwa sababu madam mimi tunaelewana na mimi najua kazi zangu, mimi niko tayari kujitolea kupika chakula upya, mabuffet nitaagiza mimi, harusi tushuti upya.
Hivi una akili kweli we Kuria?
Eh?
Ulishawahi kuona wapi duniani harusi karudiwa?
Sasa si ndio hii hapa tunatoa sasa, ndio itaingia kwenye kitabu cha kumbukumbu cha matukio ya Tanzania kwamba harusi ambayo ilishutiwa na kameramani Kurya Boy imerudiwa.
Wewe Kuria, hivi wewe ukiongea unajifikiria?
Eh?
Eh? Unajifikiria ukiongea? Hivi kweli leo tuanze kwenda kuanza kupika upya, si utafute mabufe, upike, ukumbi, ukodi ukumbi, una hela ukodi ukumbi?
Sasa kwani shilingi ngapi kwenda kuwatoa mashangazi kutoka mkoani kuwaleta hapa? Kwani shilingi ngapi? Kwani bei gani?
Yaani wewe unaona kila kitu bei rahisi. Hivi utamwambia nani sasa hivi atoke mkoani, aache kulima, aache kazi zake, aje turudie harusi? Makeup za watu. Aya, achana na hivyo. Picha za shangazi yangu yule marehemu mimi nitazitoa wapi?
Kwani shangazi yako ameshafariki tayari?
Ashafariki.
Sasa shangazi naye ndio mgonjwa kweli.
Yaani
Yaani kwani hakupiga la muda akajua picha zimefutika?
Daveno, hebu ongea na mtu wako.
Sasa hivi wewe unaongea kweli ni ukweli au unatutania? Hebu sema, hebu kuwa mkweli.
Ngoja niongee madam ki, aba niongee kwa herufi kubwa, ni kwamba picha zimefutika, harusi yote virus wamekula material. Kama virus mnawajua wanapopatikana, tuende tukawashtaki polisi. Mimi
Unasikiza kwa?
Kwa hiyo virus wana njaa, wanakula matiro kivipi?
Mimi sijui kama sikio walikuwa wamefunga, nimeshangaa wamekula nani vyote.
Yaani natamani nikuchukue yaani sijui nikufanyaje.
Sasa utaanzia wapi?
Yaani jamani Kurya Boy jamani umetu. Tutaweka wapi hizi sura? Tutaziweka wapi jamani? Tutaziweka wapi hizi sura? Sura yangu mimi nitaiweka wapi?
Madam sikana.
Maana mimi ndo nimekudhamini. Eh? Nimekupigia nani debe. Watu wengi walikuwa wanataka kupiga picha, wewe nikasema wewe unaweza. Hivi leo unakuja na maneno matupu unasema virus wamekula au virus unawafuga?
Madam mimi. Sasa mimi madam ni sasa mimi nikwambie kitu gani kwamba virus wamekula nani yote?
Wanafuga virus siku hizi.
Mimi naomba niondoke. Mimi
Yaani wewe mimi na wewe unanichanganya. Uondoke uende wapi? Huwezi kwenda kokote mpaka unipe picha zangu za harusi. Sirudi harusi, sina pa kuwapata watu wote. Acha huyo shangazi yangu alokufa.
Hivi kwanza unajua gharama ile harusi ni shilingi ngapi? Hivi unajua gharama yake? Au unaongea tu kwa sababu unajisikia kuongea?
Ila mimi nimeona tu kama vile tunaweza tukakodi ka ukumbi hata hapa.
Mlete kwanza hii itabaki kokote.
Basi acha basi. Sasa wewe unachukua kamera sasa.
Oa. Tuko naye tunasikia unasema kwamba umefuta harusi, umefuta picha za harusi, video ya harusi umefuta. Tena kwa kujiamini kabisa.
Zimeliwa na virus, eti tutafute sisi virus tuwapeleke polisi. Hivi ana akili huyo?
Eti tu sisi leo tukachukua virus tuwapeleke polisi. Wamekula kazi yake.
Sasa
Sasa wewe unasikia?
Sikiliza. Huyu haina haja ya kumchelewesha. Shika kwanza kamera.
Sasa unasikia? Hii harusi tutairudia, utaigharamikia wewe na shangazi yetu ambaye shaga dunia utamfufua aje aihudhurie afu ndo hapo.
Hilo swala haliwezekani kwanza. Kwanza huyu hawezi kurudia, hawezi kutoa gharama yoyote. Hana hela huyu, angalau umeona.
Ah.
Hawezi kulipa hela, huyu dawa yake ipo wewe. Sasa madam. Madam naongea naye. Huyu umeleta dharau.
Wewe ndo madam, wewe ndo madam eh. Wewe ndo madam.
Hata sasa nimeshinda hata kujielewa mimi ni nani.
Wewe umeleta dharau. Sawa. Wewe umeleta? Sasa ndio tukuonyeshe nini?
Dharau. Dharau.
Umeleta nini?
Dharau.
Dharau.
Acha basi kushika hiyo ngoma hiyo
Safi sana.
Tulia.
nilikuwa dharau.
Weka pembeni.
Unaona?
Tulia kama ulipo.
Hiyo sawa.
Wewe unasema mvuvi wa samaki, mvuvi wa viatu, anavua viatu.
Sawa. Haya. Sasa Sasa
Sogea hapa.
Subiri kwanza.
Ngoja kaa katikati, unaenda wapi?
yaani mimi nakaa chini.
Sikia.
Toa unyama huo.
Hivi hapa kwanza hivi.
Ngoja toa unyama huu.
Nitoe.
Kwa unyama.
Unyama eh.
Tunataka huu nyama tu.
Mmoja baada ya nyingine.
Taratibu toa.
Sawa.
Yaani unafuta matukio ya watu muhimu duniani.
Ila kaka huu nyama ndio unanipa kazi.
Poa.
Natoa.
Uko poa eh.
Leta mshukuru.
Niko poa. Niko poa.
Unyama wanakupa kazi.
Yaani mimi nina hasira sana na picha zangu, hujui tu.
Hivyo unajua kitendo cha kuona kijirudie.
Mimi si ndio mimi nimewaambia kama uwezekano wa harusi kurudia.
Toa haraka, toa.
Sawa sana toa.
Mbona shangaa shangaa?
Toa, tunashangaa kitu gani? Toa unyama.
Toa. Wewe unafuta futa picha material umekula virus umefuta.
Yaani makameramani wengine bana.
Ishi ngapi? Ishi ngapi?
Hiyo niliokota tu.
Kwa hiyo vyote umeokota.
Kama uliokota toa mkanda huo. Mkanda toa.
Sasa mkana unataka kutoa nini?
Toa mkanda.
Wewe umefuta harusi ya watu.
Hamna na mimi. Sasa hata kama nimefuta harusi, sasa ndio nitoe mkanda sana utoaje?
Unatoa mkanda utoi.
Unaona harusi inajirudia eh.
Unatoa mkanda utoi.
Sio kwamba sasa sikia ni kwamba mimi nachotaka niongee na nyinyi tu vizuri kwamba mtu unapotaka kutoa mkanda lazima uwe umenani, umejiandaa.
Umenini?
Umefanyaje?
Umejiandaa na nini?
Sasa eti mada mimi natoa ngoja kwa mimi
Umejiandaa. Wanataka kukimbia.
Ngoja tusikilize, ngoja
sikimbii.
Asikimbie.
tusikilize.
Sisi ndo wanaume wenzako.
Labda ana point. Ngoja tusikilize point yake.
Mada mimi nimeongea na wewe tukapatana kwamba tuongee tu vizuri. Mimi nilikuwa nasemaje sasa? Sasa.
Oa.